Uninyunyiziaye maji wakati wa ukame, huachi ninyauke. Ona kupenda, uninyunyiziaye wakati huachi nakupenda, uninyunyiziaye maji wakati Bwana wangu Yesu, Yahweh, kama mti kando ya mto, hivyo ndivyo nilivyo, huachi ninyauke. Ona kupenda kama mti, Bwana wangu ndivyo nilivyo, huachi ninyauke. Yahweh, oh Baba nakupenda, Bwana nakupenda, mnyunyizi wangu Yahweh, Baba, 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 nakupenda, Yesu nakupenda, Baba nakupenda, Yahweh, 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 Baba.
Mungu wetu tunakupenda. Asante kwa wema wako, fadhili zako, uaminifu wako na ukuu na nguvu zako. Tunakushukuru tena Bwana kwa kutupa nafasi na neema ya kuja nyumbani mwako kwa ajili ya kuja kusikia maneno ya uzima. Lihimidiwe na litukuzwe jina lako milele yote, kwa sababu wewe ni Bwana. Nasi tunajikabidhisha tena mikononi mwako e Bwana, tunapoenda kusikia ujumbe wa neno lako. Roho Mtakatifu ukatufunulia akili zetu tukapate kuyaelewa na maandiko. Nisaidie mimi mtoto wako na mtumishi wako e Bwana, kulinena neno lako kwa hekima, kwa ufahamu na kwa ujasiri wote, katika jina la Yesu na katika damu ya Yesu Kristo. Na kila mmoja aliyekuja nyumbani mwako asubuhi ya leo e Bwana, asitoke kama alivyo, atoke akiwa amejawa na utukufu wako na nguvu zako na uweza wako uwe pamoja naye, katika jina la Yesu na katika damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Hata wale wanaotufuatilia kwa njia ya radio na online e Bwana, tunaomba nguvu zako zikawafunike e Bwana, wanapoenda kupokea ujumbe huu, ukawe sehemu ya kubadilisha maisha yao, katika jina la Yesu na katika damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Utukufu na wewe Bwana milele na milele. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Piga makofi na vigeregere kwa Bwana. Naomba ukae katika uwepo wa Mungu wetu. Kipekee ni mshukuru Mungu kwa ajili ya neema yake ambaye Bwana ametupa ya kuja tena nyumbani mwake siku ya leo. Nichukue nafasi hii kushukuru uongozi wa usharika wa Kijitonyama ukiongozwa na baba mchungaji Dr. Eliona Kimaro, mchungaji msaidizi Ana Kuyonga, pamoja na baraza la wazee na kamati mbalimbali zilizoko ndani ya usharika huu wa Kijitonyama. Mungu awabariki sana kwa kazi njema mnayoendelea nayo ya utume wa neno la Mungu, na Mungu awakumbuke katika ufalme wake.
Bwana Yesu apewe sifa. Nichukue nafasi hii kukukaribisha wewe uliyefika asubuhi ya leo ibadani. Karibu sana, na ninatumaini kwamba Mungu ameandaa ujumbe mahususi kwa ajili yako. Kaa mkao tu kupokea kile ambacho Bwana amekiandaa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa majina yangu ninaitwa Mwalimu Davidney Kaale, na wiki hii tutakuwepo pamoja katika masifu haya ya asubuhi pamoja na masifu ya jioni. Kwa hiyo nichukue nafasi kukaribisha asubuhi na jioni pia upate nafasi ya kufika, kwa sababu jioni tutakuwa na muda mrefu zaidi wa maombi. Bwana Yesu apewe sifa. Neno ambalo Mungu ametupa kutembea nalo asubuhi ya leo linasema ishara tano zitakazokujulisha kuwa wakati wako, kuwa ishara tano zitakazokujulisha kuwa mafanikio yako yamekaribia. Ishara tano zitakazokujulisha kuwa mafanikio yako yamekaribia au yako karibu. Na kwenye mabano nimeandika the 5 signs that you show your breakthrough is near. Na nimeandika lengo la somo. Lengo la somo ni kukusaidia kutambua ishara za kiroho na za kimazingira zinazoashiria kuwa upo katika wakati wa kufanikiwa kwako, ili usipoteze fursa, usikate tamaa na usiwe tayari na uwe tayari kupokea kile ulichokuwa ukimwomba Mungu kwa muda mrefu. Lengo la somo ni kukusaidia kutambua ishara za kiroho na za kimazingira zinazoashiria kuwa upo katika wakati wa kufanikiwa kwako, ili usipoteze fursa, usikate tamaa na uwe tayari kupokea kile ulichokuwa unamwomba Mungu kwa muda mrefu. Narudia tena mara ya mwisho, ili lengo la somo natamani upate nafasi ya kulishika ndani ya moyo wako ili tuweze kupata ule mtiririko vizuri. Lengo la somo ni kukusaidia kutambua ishara za kiroho na za kimazingira zinazoashiria kuwa upo katika wakati wa kufanikiwa kwako, ili usipoteze fursa, usikate tamaa na uwe tayari kupokea kile ulichokuwa ukikiomba kwa muda mrefu. Hilo ndo lengo letu la somo. Na kabla sijakupa ishara hizi ambazo tutatembea nazo kwa wiki hii, nataka nikupe utangulizi mfupi, alafu nitakupa ishara moja. Manake kila siku tutakuwa tunaangalia ishara moja baada ya nyingine. Utangulizi wa somo letu. Kuna wakati unajiuliza maswali, mimi nitafanikiwa lini? Mbona sioni kama kuna dalili za mimi kufanikiwa, aidha katika hicho unachokifanya au katika hicho ulichokipanga kukifanya au katika hicho unachokiombea. Unaweza kuwa kuna maswali unajiuliza, mimi nitafanikiwa lini? Mbona sioni ishara wala sioni dalili? Kwa hiyo ni maswali ambayo umekuwa ukijiuliza kwa muda mrefu. Sasa ziko ishara za kiroho za kukujulisha kwamba wakati wako wa kufanikiwa au wakati wako wa breakthrough umekaribia. Na hizi ishara zinakujulisha ili ujiandae, kwa sababu unaweza usijiandae ukafika mahali ukakosa zile fursa zinazokuja katika ule wakati ambao Mungu ameukusudia kwa ajili ya maisha yako. Na ili Mungu akupeleke kiwango kingine, kuna namna atakuandaa, kuna namna atazungumza na wewe. Na Mungu ana lugha nyingi za kuzungumza na watu, na moja ya lugha ambazo anatumia kuzungumza na watu ni ishara. Hata ndani ya Biblia alimwambia Musa, wasipoelewa ishara ya kwanza wataelewa ishara ya pili, wakati anamtuma kule kwa Farao. Kwa hiyo Mungu anazungumza kwa nini? Kwa ishara. Sasa ziko ishara za kiroho ambazo Mungu anazitumia kuzungumza na watu, au hizo ishara zinawakilisha, yani unapoziona zinamaanisha jambo fulani katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo sasa ni vizuri ukazitambua hizo ishara, ili unapotambua kwamba hii ishara hii inamaanisha jambo hili na ishara hii inamaanisha jambo fulani. Haleluya. Na natamani nipate nafasi ya kukupa Ishara ya kwanza ambayo itakujulisha kwamba wakati wa kufanikiwa kwako au wakati wa baraka zako umekaribia au umefika. Na ishara ya kwanza ni watu kuondoka kwenye maisha yako. Watu kuondoka kwenye maisha yako. Hii ni ishara ambayo Mungu anaitumia kukujulisha kuwa wakati wako wa kufanikiwa upo karibu au umefika. Ishara ya kwanza ni watu kuondoka kwenye maisha yako. Hii ni ishara ambayo Mungu anaitumia kukujulisha wakati wako wa kufanikiwa upo karibu au umefika. Kuna watu wanaweza kuondoka kwenye maisha yako alafu ukafikiri ni jambo la kawaida. Si jambo la kawaida. Ukianza kuona watu wanaondoka kwenye maisha yako, ujue hiyo ni ishara ambayo Mungu anakujulisha au anaitumia kusema na wewe kwamba wakati wa kufanikiwa kwako umefika au umekaribia. Kuna watu wanafika mahali wanapoona wale watu waliokuwa wanawapenda, watu wa karibu na wao, aidha wameondoka, wanakaa katika hali ya huzuni, mashaka, hofu, wanajiona kwamba wao yani wana roho ya kukataliwa. Hapana. Hiyo ni ishara ambayo Mungu anakujulisha kwamba wakati wa kufanikiwa kwako umefika. Ukiona watu wanaondoka kwenye maisha yako. Nataka nikupe mifano fulani ndani ya Biblia ili labda uweze kupata hiyo picha. Kwanza kuna sababu kama tatu nataka nizikupe kabla sijakupa huo mfano. Sababu ya kwanza ya watu kuona wanaondoka, watu fulani fulani kuona wanaondoka kwenye maisha yako, maana yake wamekamilisha ile kazi ambayo Mungu amewatuma kwenye maisha yako. Wamekamilisha ile kazi ambayo Mungu amewatuma kwenye nini? Kwenye maisha yako. Kuna mtu anaweza kutokea mahali ambapo hukutegemea, na yule mtu akafanyika kuwa msaada mkubwa sana kwenye maisha yako katika hicho kipindi au katika hizo nyakati. Na yule mtu anapomaliza ile kazi, huwa hamna tena kitu kingine ambacho mnaweza mkaendelea wewe na yeye. Mara nyingi kama hata ni mawasiliano yanapungua na inafika mahali yanapotea kabisa. Sasa mtu anajiuliza, huyu mtu mbona kama alinisaidia, huyu ni mbona kama ni mtu wa msingi sana na ni mtu wa muhimu sana kwenye maisha yangu. Amemaliza kazi. Mwangalie mwenzako, mwambie amemaliza kazi. Usimlilie, mwambie mwenzako amemaliza kazi. Kwa hiyo kama amemaliza, huyo mtu ataondoka, hatakiwi kubaki. Sababu ya pili, wanaweza kukuzuia usipige hatua nyingine. Kuna watu wasipoondoka kwenye maisha yako, kuna hatua au kiwango cha maisha hautakienda. Yaani lazima tu waondoke. Haijalishi walikuwa ni marafiki, wengine wanaita sijui ni mameti, wengine wanaita sijui ni manini hao. Haijalishi mmesoma pamoja, mmekuwa pamoja, mmekuwa marafiki wa kiwango gani. Kuna mazingira, kuna nyakati zikifika, hao watu lazima waondoke. Wasipoondoka wanakuwa sumu ya kuua na kunyong'onyeza maisha yako. Na kuna viwango vya maisha ya watu havijaendelea kwa sababu ya watu ambao bado wamewazunguka. Yaani kuna watu ambao ni poison, wamekuzunguka, hauoni hatua yoyote ya kimafanikio, huoni mpenyo wowote kwenye maisha, ni kwa sababu kuna watu wamekuzunguka. Wale watu watakapoondoka, kuna baraka za Mungu utaanza kuziona kwenye maisha yako. Yamkini umekuwa ukimwomba Mungu kwa muda mrefu kwamba Mungu, ninaomba unipe breakthrough kwenye eneo fulani. Sasa Mungu unamwambia akupe breakthrough. Mungu anachokifanya anaanza kupunguza watu kwenye maisha yako. Alafu sasa unamuuliza Mungu, mbona mimi naomba breakthrough alafu wewe unaondoa watu? Sasa Mungu anakuambia kwamba breakthrough yako imekaribia, kwa hiyo lazima niondoe watu ili niruhusu ile breakthrough kuja kwenye nini? Kwenye maisha yako. Sasa watu wakiona Mungu anaondoa watu wanaanza kukasirika. Wanaanza kusema, ah, mimi sio hichi nilichokiomba. Mimi nilichokuwa naomba ni wewe unipe breakthrough. Na Mungu anasema namna ya wewe kupata breakthrough au njia ya wewe kupata breakthrough ni kuna watu wanatakiwa kuondoka. Wakiondoka tu ile breakthrough itakuja kwenye maisha yako. Wasipoondoka wale watu, hiyo breakthrough haitakuja. Bwana Yesu apewe sifa.
Labda tuangalie kwenye mifano ya Biblia kabla, ngoja nikupe sababu ya tatu alafu tuangalie kwenye mifano ya Biblia. Sababu ya tatu, hawakubebi katika dimension ya mafanikio unayoyaendea kuyaingia. Hawakubebi katika dimension ya mafanikio unayoenda kuingia. Manake kuna kiwango cha maisha unachoenda kukiingia. Sasa hicho kiwango, aina ya watu ulionao hawawezi kukufikisha, hawawezi kukupandisha ukafika kwenye hicho kiwango. Kwa sababu hawawezi kukupandisha, kinachohitajika manake ni kuondoka, ili wale wanaoweza kukupandisha waweze kuja. Kuna jambo moja lazima uelewe kwamba Mungu akitaka kukupeleka hatua nyingine ya maisha, mara nyingine anainua mtu. Na akitaka pia kukuvusha tena kutoka hatua moja kukupeleka hatua nyingine, kuna watu lazima waondoke, lakini kuna watu lazima wafanyaje? Waje. Sasa watu wengi sana hawataki wale walionao waondoke, wanataka wabaki alafu waje wengine wapya. Sasa haiwezekani, lazima wa zamani waondoke alafu waje wapya. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Nataka tuangalie mfano mmoja wa Abraham kwenye Biblia. Kitabu kile cha Mwanzo ule mlango wa 13. Nitasoma mstari ule wa kwanza hadi wa 6, alafu nitasoma na ule mstari wa 14, maana target yangu iko hapo. Tukisoma hizi habari za Abraham kwenye ule Mwanzo 12, unaona Mungu anasema naye, anamwambia toka wewe katika nchi yako na katika nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha, na ukifika huko mimi nitakubariki na kulikuza jina lako, na wewe utakuwa baraka. Ibrahimu aliposikia sauti ya Mungu akachukua hatua ya kuondoka yeye na mke wake na vitu vyote na wafanyakazi waliokuwa nao, lakini hakumwacha na mtoto wa ndugu yake aliyekuwa anaitwa Lutu. Aliondoka pamoja naye. Wakaondoka wakaenda mpaka kwenye nchi ambayo Mungu alikuwa amewaambia. Walipofika wakakaa kwenye ile nchi. Na walipokaa kwenye ile nchi kwa sababu wenyewe walikuwa ni wakulima na wafugaji, walifanya biashara zao za kilimo na ufugaji zikaendelea. Baadaye kukatokea njaa, wakaenda Misri, wakarudi. Na baada ya kurudi sasa, kusoma kwenye kile kitabu cha Mwanzo ule mlango wa 13, naomba utuwekee hiyo. Mwanzo 13 ule mstari wa kwanza mpaka ule mstari. Anasema Abraham akapanda kutoka Misri, yeye na mkewe na kila kitu alichokuwa nacho, na Lutu pamoja naye mpaka kusini. Mstari wa pili. Naye Abrahamu alikuwa ni tajiri sana kwa mifugo, kwa fedha na kwa dhahabu. Akaendelea kusafiri kutoka kusini mpaka Betheli, mahali pale palipokuwa hema yake ya kwanza kati ya Betheli na Ai. Napo ndipo palipokuwa na madhabahu aliyoifanya hapo kwanza, naye Abrahamu akaitia jina la Bwana hapo. Na Lutu akasafiri pamoja na Abraham, na yeye alikuwa na makundi ya ng'ombe na ya kondoo na hema. Na nchi ilikuwa, na nchi ile, na ile nchi haikuwatosha ili wakae pamoja, maana mali zao zilikuwa nyingi hata wasiweze kukaa pamoja. Bwana akamwambia Abraham alipokwisha kutengana na Lutu. Nataka uone hiyo sentensi. Bwana akamwambia Abraham alipokwisha kutengana na Lutu. Ukisoma Mwanzo 12, baada ya Mungu kumwambia atoke kwenye ile nchi ya baba yake, akaenda mpaka alipofika. Kwa sababu aliondoka na Lutu, Mungu alinyamaza. Kuna watu wakiwa kwenye maisha yako, Mungu hatazungumza mpaka wale watu waondoke. Yaani mpaka Lutu aondoke kwenye maisha yako, Mungu ndiyo atazungumza. Kuna watu wamekuwa wakimuomba Mungu, wanataka Mungu aseme nao kwa habari ya biashara wanataka kuifanya, au kwa habari ya project walizonazo, kwa habari ya kesho ya kwao. Mungu amenyamaza, hasemi na wewe kwa habari ya kesho yako, kwa sababu kuna Lutu yupo kwenye maisha yako. Sasa Lutu alipoondoka, kwenye ule mstari wa 18 anasema Abrahamu alipokwisha kutengana na Lutu, Bwana akamwambia. Manake Mungu alizungumza na Abraham baada ya Lutu kuondoka. Wakati Lutu akiwepo, Mungu aliposema naye mara ya kwanza kwenye 12 ile Mwanzo, baada ya hapo Mungu alinyamaza kimya. Hakuna mahali popote tunaona Mungu anampa Abraham maelekezo. Alinyamaza kwa sababu Abraham alibeba Lutu akaenda naye. Maana Mungu alimwambia toka wewe katika nyumba ya baba yako. Hajamwambia toka wewe na Lutu na mke wako na nini. Alimwambia toka wewe. Sasa yeye Abrahamu akatoka kwa sababu anampenda ndugu yake, mtoto wa ndugu yake, akamchukua.
Kwa hiyo kuna watu kwenye maisha ukiwabeba hutaisikia sauti ya Mungu. Na kuna watu wamekaa kwenye maisha yako wamezuia wewe usisikie sauti ya Mungu. Unang'ang'ana nao tu, wewe unasema huyu ni shoga yangu wa muda mrefu, ni shoga yangu wa kupika na kupakua, siwezi kumwacha, siwezi kufanya hivi. Sikiliza, huyo huyo shoga yako unayesema wa kupika na kupakua, huyo shoga yako ndo anayekuzuia usisikie sauti ya Mungu. Huyo unayemwita sijui ni rafiki yako, vijana wanaita mshikaji wangu, huyu huyo si unasema ndo mshikaji wako, sijui ndo nani, huyo ndiye anayekuzuia usisikie sauti ya nani? Ya Mungu. Kwa hiyo jambo la kwanza tunaona Abraham hakusikia sauti ya Mungu mpaka Lutu alipoondoka, Mungu ndo akaanza kuzungumza. Kuna namna Mungu atazungumza na wewe baadhi ya watu wakishaanza kuondoka kwenye maisha yako. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili tunaona kwamba kwenye mstari wa 14 anasema, naomba tuwekee hiyo. Kwenye mstari wa 14 anasema Bwana akamwambia Abraham alipokwisha kutengana na Lutu, inua macho yako sasa ukatazame kutoka hapo ulipo upande wa kaskazini na kusini, mashariki na magharibi. Mstari wa 15. Mstari wa 15. Maana nchi hii yote uionayo nitakupa wewe na uzao wako. Manake anamwambia inua macho. Manake Lutu ndo alikuwa anakuzuia usione. Sasa unaweza ukaona hii fursa naitaka kukupa, hii nchi yote unaiona nitakupa wewe na uzao wako. Kuna watu wakikaa kwenye maisha yako, kuna fursa hutaziona. Kuna fursa hutaziona mpaka hao watu wameondoka. Wakiondoka tu hizo fursa zinajitokeza. Lakini wakikaa hizo fursa hutaziona. Jambo lingine la tatu. Jambo la kwanza nimekuambia kuna watu wakikaa kwenye maisha yako hutamsikia Mungu. Jambo la pili nimekuambia kuna watu wakikaa kwenye maisha yako kuna fursa hutaziona. Jambo la tatu, hapo hapo kwenye hiyo Mwanzo 13 ule mstari wa 14, 15 na 16. Jambo la tatu, kuna baraka za Mungu hazitakuja kwenye maisha yako mpaka hao watu walioko kwenye maisha yako waondoke. Kuna baraka za Mungu hazitakuja kwenye maisha yako mpaka hao watu walioko kwenye maisha yako waondoke. Kuna watu fulani lazima waondoke kwenye maisha yako ili zile baraka, manake baraka ya Mungu ni kwamba Mungu alimwambia nitakupa nchi hii, na ni ahadi ya Mungu toka mwanzo. Kuna ahadi za Mungu ambazo Mungu amesema na wewe, hizo ahadi hazitatokea mpaka wale watu fulani fulani walioko kwenye maisha yako waondoke. Mwangalie mwenzako mwambie mpaka hapo kuna mtu unahisi kwamba anatakiwa kuondoka kwenye maisha yako. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Kwa hiyo na hao watu wanaweza kuondoka wakati mwingine hata kwa migogoro. Kwa sababu ukisoma kwenye hiyo Mwanzo 13 unaona kwamba Abraham ilifika mahali wale wachungaji wa kondoo wa Abraham na wa Lutu waligombana. Na walipogombana ule ugomvi ukasababisha wao wakaachana. Na walipoachana ndo Mungu alipata fursa ya kusema. Kuna wakati mwingine Mungu akitaka kuwaondoa hawa watu, kama unaendelea kuwang'ang'ania, ataleta ugomvi katikati yenu. Mtagombana kweli kweli. Na mkishagombana wakiondoka tu Mungu anasema yes, hii ndio ile fursa niliyokuwa naitaka. Anaanza kusema na wewe. Bwana Yesu apewe sifa. Muulize mwenzako ni watu wangapi umegombana nao na baada ya kuondoka ukujutia. Haleluya. Muulize ni watu wangapi umegombana nao na baada ya kuondoka hata ukujutia. Ukasema hata afadhali ameondoka. Yaani asingeondoka nisingepiga hii hatua. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa tunaona kuna watu wakiwa kwenye maisha yako wanakuwa vision blocker, yani wanakuzuia usione. Au wakina Lutu wanakuzuia usifanyaje? Usione. Lakini nataka tuangalie mfano wa pili, habari za Yona, mnazifahamu ndani ya Biblia. Ukisoma kile kitabu cha Yona ule mlango wa kwanza, ule mstari wa 12 mpaka wa 15, unaona Mungu anazungumza na Yona, ni mtumishi wake kabisa. Anamwambia aende Ninawi apeleke ujumbe wa neno la Mungu. Yona akakaidi yale maelekezo ya Mungu, yeye akapanda meli ya kwenda wapi? Tarshishi. Na alipoingia kwenye ile meli, Biblia inakwambia bahari ilichafuka. Bahari ilipochafuka, watu wakabidi wapunguze shehena, wakawa wanachukua, kwa Kiswahili cha leo tunaweza tukasema makontena, wakawa wanachukua baadhi ya makontena wanatupa wapi? Baharini, angalau ile meli inusurike na wale watu walioko ndani ya meli pamoja na baadhi ya mizigo. Lakini kilichotokea, Bado pamoja na kutupa shehena, bahari iliendelea kuchafuka. Wakatafuta sana kujua shida ni nini. Baadaye wakaja wakamkuta Yona amelala. Hata yeye watu wanahangaika, yeye Yona ametulia kabisa, amelala. Wanamuuliza, vipi wewe, mbona kama ikusumbui au wewe ndo shida? Yeye akasema, mnataka hii bahari itulie, nyie nitupeni. Wakambeba. Walipomtupa tu, yani alipogusa maji tu ya bahari, ile vurugu yote iliyokuwa baharini ikatulia, kukawa shwari kuu. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna watu wakiondoka tu kwenye maisha yako, hiyo dhoruba na hayo majaribu unayoyaona yanakoma. Wakikaa kwenye maisha yako watakuletea misukosuko isiyo ya kawaida. Na kuna wakati mwingine unaweza kujikuta kuna changamoto au misukosuko unapita. Chunguza sana watu waliokuja karibu kwenye maisha yako siku za karibuni. Hawa waliokuja karibu siku za karibuni, inaweza kaa wao ndio wakina Yona, wamebeba hiyo misukosuko, wamebeba hayo matatizo, wamebeba hizo shida na hizo balaa ambazo unazoziona kwenye maisha yako. Kwa hiyo lazima wakina Yona waondoke ili bahari itulie. Lazima wakina Yona waondoke ili bahari ifanyaje? Itulie. Mwambie mwenzako, kwenye maisha yako una Yona? Muulize hilo swali, mwambie kwenye maisha yako mpaka hapo una Yona? Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo Yona akiwa kwenye maisha yako ni mtumishi wa Mungu kabisa, sio kwamba ana ubaya, lakini kuna namna amekorofishana na Mungu wake. Akikaa kwenye maisha yako utakutana na dhoruba ambazo hujawahi kuzikutana, utakutana na majaribu ambayo hujawahi kuyaona chini ya dunia hii. Ni kwa sababu wewe umebeba Yona. Na kuna watu wanapita kwenye majaribu kwa sababu aina ya watu waliowazunguka. Hayo majaribu sio ya kwao, ni kwa sababu tu wale watu waliowazunguka ndo wamesababisha wao wakae katika hali ya nini? Ya majaribu, wakae kwenye hiyo misukosuko, wakae kwenye shida. Wakiondoka tu wale watu, majaribu yanakata. Yona alipodondoka tu kwenye bahari, bahari ikatulia. Lakini walipata hasara. Kuna watu wakikaa kwenye maisha yako utapata hasara. Kila unachokifanya hakitazalisha, ni kwa sababu ya aina ya watu walioko kwenye maisha yako. Ngoja nikupe dalili kadhaa za kukujulisha kwamba Mungu anawaondoa watu kwenye maisha yako. Dalili ya kwanza, migogoro inaanza. Ukishaanza kuona migogoro inaanza, ujue wakati wa hao watu kuondoka umefanyaje? Umefika. Kwa hiyo using'ang'anie sana. Yaani kuna namna wataleta tu kutokuelewana. Vimigogoro ambavyo haviishi vitaanza. Ukishagombana, ugomvi ukitokea, huyu anaenda kushoto, huyu anaenda kulia. Sasa neema ya Mungu ndio inaanza kuingilia kati. Jambo la pili, kukusema vibaya. Kuna watu wengine wataanza kukusema vibaya tu makusudi. Na wakusema vibaya, hiyo ni nia na ni dalili ya kutengana na wewe. Kwa hiyo usiende kutafuta kwa nini ulisema vibaya, kwa nini waache wakuseme watakavyoweza, waondoke. Kwa sababu mtu ambaye anataka kukaa na wewe hawezi kukusema vibaya. Lakini mtu ambaye hataki kukaa na wewe lazima tu atatafuta tu namna yoyote akuseme vibaya. Bwana Yesu apewe sifa. Namba 3, kuona huna nafasi kwenye maisha yako au hawana nafasi. Nikisema kuona huna nafasi, maana yake huyo mtu mwanzoni alikuwa alikuwa ni mtu wa muhimu sana, lakini imefika sasa hata ukimpigia simu zake apokei, na hata akikuta miss call ajibu. Hiyo ni ishara na ni dalili ya kwamba wakati wake wa kuondoka umefanyaje? Umefika. Usibembeleze mambo, usianze kuingia maombi ya kufunga na kuomba eti Mungu naomba umguse fulani aanze kuongea na mimi. Huko ni kufanya matumizi mabaya ya nguvu za Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Mwisho, baada ya hao watu kuondoka, kuna amani fulani itakuja ndani ya moyo wako. Yaani wanaondoka hao watu, moyoni mwako kuna salia na nini? Na amani. Hakuna maumivu yoyote, hakuna majuto yoyote, amani inaingia moyoni. Hiyo ni ishara na ni dalili ambayo Mungu anakuambia wakati wako wa kufanikiwa umefanyaje? Umekaribia.
Bwana Yesu apewe sifa. Ni maombi yangu kwa Mungu asubuhi ya leo, wale watu wote ambao wako kwenye maisha yako ambao sio sahihi, Mungu akawapuputishe na kuwaondoa wote kabisa, alafu Mungu akakupe ule mpenyo na zile baraka ambazo Bwana amezikusudia. Haijalishi wamekuganda kama kupe, haijalishi wamekuganda kama chawa, au machawa wote ambao wamekaa kwenye maisha yako, asubuhi ya leo Bwana anaenda kuwaondoa. Na unapoondoka mahali hapa, Mungu na akukutanishe na watu sahihi kwenye maisha yako, watakao kusaidia kwenye biashara, watakao kuunga mkono kazini, watakao kusapoti kwenye project yako. Mungu na akasimame na kukutetea popote pale ulipo na akakuinulie watu. Na wale ambao sio sahihi kwenye maisha yako, wale wakina Lutu, wale wakina Yona, Mungu akawaondoe, akakuletee watu ambao watakuwa msaada kwenye maisha yako, akakuletea wakina Elia ambao watakuja kusababisha pipa lako na chupa yako isipungue mafuta. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Pige Yesu makofi. Hayo makofi hayatoshi. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo nataka nikwambie kuna watu lazima waondoke. Mwambie mwenzako kuna watu lazima waondoke. Kijana ulioko hapa, sikia neno la Bwana. Huyo ex wako lazima aondoke ili upate breakthrough. Kuna watu wanaelewa, lakini ngoja nirudie. Nimesema hivi, kijana ulioko hapa nisikilize. Huyo ex wako lazima aondoke ili uweze kupata breakthrough ya kimaisha. Either ni kwenye uchumi au kwenye mahusiano au kwenye eneo lolote. Lazima aondoke ili upate breakthrough. Asipoondoka hautapata breakthrough. Naomba utuwekee andiko la mwisho, waraka wa kwanza wa Yohana ule mlango wa 2, ndio neno nataka niwaachie asubuhi ya leo. Ule mstari wa 19. Nataka tusome wote. Waraka wa kwanza wa Yohana 2:19. Anasema walitoka kwetu lakini hawakuwa kwetu. Maana kama walipokuwa wa kwetu wangelikaa pamoja nasi, lakini walitoka ili wafunuliwe kwamba si wote walio wa kwetu. Nataka turudie pamoja. Twende 1 2 3. Walitoka kwetu lakini hawakuwa wa kwetu. Maana kama wangalikuwa wa kwetu wangelikaa pamoja nasi, lakini walitoka ili wafunuliwe kwamba si wote walio wa kwetu. Bwana Yesu apewe sifa. Simama kwa miguu yako. Nataka asubuhi ya leo niseme neno mbele za Bwana. Mungu akawaondoe wale watu ambao wamekuwa sehemu ya kizuizi cha kukuzuia ile breakthrough yako isikaribie. Baba wa mbinguni, ninakushukuru kwa sababu ya neno lako. Ninakuinua na kukutukuza milele yote kwa sababu wewe ni Bwana. Asante kwa sababu umesema nasi kwa juu ya ishara hii ya kwanza. Ninawaombea watoto wako asubuhi ya leo. Ondoa kila kikwazo ambacho kimesimama kwenye maisha yao. Ondoa hao watu ambao wamezuia wasizione baraka zako, wasisikie sauti yako. E Bwana, waondoe kwenye maisha yao katika jina la Yesu. Asubuhi ya leo wanapoondoka hapa, kung'uta kabisa hao watu. Pitisha pepeto lako e Bwana. Pepeta hao watu waondoke kwenye maisha ya watoto wako na watumishi wako, na wale uliowakusudia e Bwana kawalete, na baraka zako zikamiminike juu ya watoto wako na watumishi wako katika jina la Yesu na katika damu ya Yesu Kristo. Asante kwa sababu utawaondoa watu hao na zile baraka ulizozikusudia e Bwana, na zile baraka zilizokuwa karibu yao zikapate kuwasilia kwenye maisha yao katika jina la Yesu na katika damu ya Yesu Kristo. Mungu Mwenyezi wabariki sasa, tangu sasa na hata milele. Amen.